Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa ni Makuyuni wilayani Monduli mkoani Arusha, ambapo watu kadhaa ambao hawajathibitishwa na mamlaka husika wamefariki dunia katika ajali iliyotokea ikihusisha basi la Kandahari pamoja na lori ambalo lilikuwa linatokea mkoani Arusha kuelekea Mpanda mkoani Katavi. Tumefika hapa usiku huu kuzungumza na wahusika, dereva mwenzake akitusimulia namna ambavyo ajali hiyo ilivyotokea. Hii ni Tesha Eye kutoka Makuyuni, Monduli, Arusha, Tanzania. Mimi ni France Alfred Simon Sengela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
From Kahama. Sisi tulikuwa tunatokea Kahama kwenda Tanga kuchukua simenti. Kama kawaida, kampuni yetu inajishughulisha na kuchukua, yani kusambaza simenti. Kama tusipochukulia Da, tunachukulia Tanga. Kwa hiyo hii safari tulikuwa tunaenda Tanga. Kwanza kabisa yani nikianzia hapo niseme tulivyoagana na mlengwa, tumefika Magubu tukala. Akaja akaniambia, nikamuuliza wewe hauli? Nachukua soda. Wewe mimi nachukua soda na naondoka. Nikamwambia basi tuondoke, mimi nikawasha gari nikaanza kuondoka, akanifuata jamaa yangu na yeye akawa watatu kunifuata. Tumefika hapo mizani hapo tukapima, nikaangalia na yeye yuko nyuma. Sasa sisi tu tukaendelea kuondoka, tukawa tunadhani naye anakuja. Tumefika pale mbele kama tunakaribia duka bovu pale, mara tunaona kagari kanatufuata. Oya, mwenzenu kapata ajali kafa. Mwenzetu yupi? Kuna mwenzenu anatuonyesha kwenye simu. Tunashangaa kweli dereva mwenzetu. Ndio tukageuza magari tukapaki pale kwa wanajeshi hapo, tukarudi kuja tukakuta ni kweli ajali ilivyotokea. Dereva mwenzetu aliovertake. Alivyo overtake, kuna gari ilikuwa imebeba container 40 ikajaribu kumtanulia ili kusudi apite, kwa sababu pale alikuwa yeye hajaona kinachoendelea mbele, kwa sababu ilikuwa kwenye kona. Maana kwenye kona aliyoko mbele ndo anaona. Sasa alivyoona yule wa lori ambaye alikuwa amebeba container akamtanulia ili kusudi apite, lakini alikuwa ameshachelewa. Wakagongana uso kwa uso, yaani huyu anapita hapa na pembeni, kwa hiyo yani hozi yake na baruza huku ya basi na baruza kwake. Kwa hiyo pale pale dereva akawa amefariki pale pale, na wa basi ndo kama hivyo, yani kama watu wanne kwenye basi pale pale walifariki. Labda kama kutakuwa na wengine wataongezeka kwa baadaye, lakini hicho ndo ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Nimeenda mpaka mochwari wakahifadhi mwili pale, tuko pale. Kwa hiyo hivyo yani kiufupi ndo hivyo, yani overtake ndo kimesababisha kifo cha mwenzetu, dereva mwenzetu. Imetuuma sana mpaka sasa hivi muda huu tuko hapa. Wamejaribu kuokoa kidogo ili kusudi kupunguza jamu. Kwa hiyo afadhali kidogo polisi tunashukuru sana wamesaidia, kwa sababu ilikuwa ni jamu sana, ilikuwa ni hatari kwa sababu watu walikuwa wengi, ingeweza hata kuiba vitu tofauti tofauti kwenye magari, lakini sasa hivi tuko salama. Tuliobaki hapa tunasubiri kesho kukuche ili kusudi tuendelee na taratibu zingine. Usafiri wetu kama usafirishaji, yani kama tunatoka Kahama kwenda Tanga huwa tunabebana, labda kuna mtu atabeba hozi, mwingine atabeba tera. Kwa hiyo kama ukibeba tera utaenda na yani tunaenda tunafuatana, kwa sababu huwezi ukabeba tera mtu akawa na umemwacha. Kwa hiyo lazima mfuatane. Kwa hiyo mkifuatana lazima na mwingine awe anakufuata. Kwa hiyo tunaenda tunafuatana. Ndio. Yeye alikuwa amebeba tera. Nilikuwa nimebeba hozi, mwenzangu huyu hapa alikuwa amebeba tera, yule pale alikuwa amebeba hozi. Anaitwa Solomon Sylvester. Kiukweli yani kusema kweli barabarani ni hatari sana kwa madereva. Yani kuna fare nyingi mtu unaweza ukafanya fare, lakini kuna wakati mwingine hawezi kukufanyia fare. Sababu mtu anaweza ka overtake sehemu ambazo wewe hakuovertakeia, lakini kwa sababu umeshamuona ashafanya kosa, inatakiwa wewe uliclear. Yani ile kosa liwe kama yani wewe ndo umelibeba, unambeba. Yani hivyo ndio inatakiwa, yani tunakutana changamoto tofauti tofauti, lakini kwa sababu unakuwa ni dereva inatakiwa uendeshe wa nyuma yako, wa mbele yako, wa pembeni yako pia. Kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo.
Ndio.
Kwani magari mangapi ambayo yamesababisha ajali hii?
Pale na maana kwamba yapo magari matatu. Na maana kwamba ni hii sehemu ya hii ya kwetu moja na basi mbili na ile ya iliyokuwa imebeba container 40 inakuwa ya tatu. Ndio.
Taarifa za watu kusema zaidi ya 10 wamefariki.
Hapana, hapana, sio kweli. Ambao nimewashuhudia mimi pale ni watu watano. Ambao ni dereva na dereva, ina maana madereva wawili na watu wengine watatu. Kwa wawili wanawake na wawili wanaume. Kama wale wanaume wale wanawake wawili, unaweza ukashinda kusimulia na kesho usile hata ugali au usile hata nyama. Pasuka sana kwa sababu ilivyokuwa inasuguana, yani hii inapishana, kwa sababu yule wa basi alikuwa mwendo sana. Kwa hiyo huyu hata kama ingetokea kwamba labda na huyu alikuwa wa kawaida, ingekuwa ajali ya kawaida, lakini kwa sababu alikuwa na mwendo, na maana kwamba zimepita zote, na maana ni msuguano. Kwa hiyo ndio maana imesababisha ajali kubwa hivyo yani. Yani mimi nashauri yani dereva yoyote yule ambaye ana chombo cha moto anasafiri kusafirisha mzigo au abiria, jamani tupunguze sehemu ya kuovertake, overtake. Sehemu ambayo hairuhusu ku overtake, usi overtake. Kama kuna 50 zingatia, hiyo inaweza ikatusaidia maisha, kwa sababu yani unaweza ukakuta kuna kibao 50 wewe ukasema ngoja niende, kumbe kuna hatari mbele, kuna shimo labda unaweza ukaenda ukakuta ukapiga shimo gari kahama. Wamekukataza usi overtake, wana maana yao kwamba hapa ni hatari. Sasa una overtake unakuja kukutana kitu hatari, yani zaidi ya yani nashauri yani dereva yani zingatia alama za barabarani hivyo, yani tutaishi.